Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Siku ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa kule Lupaso Masasi mkoani Mtwara, na watu mbalimbali wamehudhuria tofauti na viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini pia katika tasnia ya burudani tumeona wasanii tofauti tofauti wameweza kuhudhuria, mameneja, lakini miongoni mwa watu ambao wamehudhuria nimemuona Harmonize, nimemuona Babu Tale, nimemuona Mwana FA. Lakini kuna tukio ambalo limetokea pale msibani, tukio ambalo limekuja kujadiliwa katika mitandao kwa namna tofauti. Nikaona si mbaya nikaja hapa tukapiga story mimi na wewe, tukaweza kushare mawazo yetu katika kile ambacho kimetokea kwa upande wa Harmonize, na imeweza kuwa story kubwa. Nikasema mbona imekuwa story kubwa hivi, lakini kwa sababu mko hapa wadau, tunaweza tukajadili kwa pamoja. Tukio ambalo limetokea afu likaleta maneno mengi ni video ambayo kama umeitazama katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ilikuwa ikimuonyesha Harmonize anamwaga machozi kipindi anaimba pale, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kutumbuiza pale msibani Lupaso kule mkoani Mtwara ni Harmonize. Alienda kuperform wimbo wake wa Amen. Kama ambavyo unafahamu, alitoa wimbo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la Amen ambao ulikuwa ukihusu msiba wa Mkapa, lakini ulifutwa kutokana na zile copyright ambayo alifuta ni Rosary. Lakini sasa pale msibani tayari wimbo umeshatoka, kwa hiyo akaitwa kwenda kutumbuiza. Harmonize alivyoenda kutumbuiza pale, alikuwa akiimba, kiukweli ameimba, alipokaribia kufika mwisho alishindwa kuvumilia, machozi yakaanza kumbubujika pale pale, ameshika ile mic anaimba, akajikuta anashindwa kuendelea, akaja akatolewa pale, and then hata bendi na yenyewe ikasimama katika kile ambacho kimempata. Sasa kile kitendo cha Harmonize kulia, kuna baadhi ya watu wamekijadili tofauti, wanasema ni kiki, ameenda kutafuta kiki msibani, huyu Makonde naye hajuagi hata kuna ni kuvunga msiba mkubwa kama uenda kutafuta kiki. Sasa amelia ili iweje? Ye Mkapa, yani alikuwa karibu na Mkapa kiasi gani mpaka analia kiasi hicho? Mheshimiwa Rais Magufuli alilia jana kwa sababu alikuwa ni rais mwenzie. Tumeona Mheshimiwa Rais amesema ni mtu ambaye amemsaidia sana mpaka kufikia hapo katika hatua ya uraisi. Alikuwa mbunge kipindi kile Rais Mkapa akiwa madarakani, ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli alilia. Je, kwa Harmonize analia kama nani? Unaona? So ile namna ambavyo watu wamekuwa wakijadili katika mitandao imeleta mtazamo tofauti sana. Nikasema nije hapa kwa upande wako utuambie, unadhani kile kitendo cha Harmonize kumwaga machozi pale kimekuwa sahihi, au na wewe kwa upande wako unadhani ni kiki kama ambavyo wengine wamechukulia? Kwa sababu huko kwenye mitandao Harmonize ametrend sana siku ya leo kwamba oh, mtafuta kiki tu, yani huko kwenye misiba ya watu ndio anataka kuchukuaga pointi tatu, sasa ameenda kulia ili iweje? Muone sijui ni nini. Yani comment zimekuwa nyingi sana kutokana na tukio hili la Harmonize. Kwa hiyo nikasema si mbaya tujadili kwa pamoja. Miongoni mwa watu ambao wameweka mjadala wa jambo hili ni Juma Lokole. Tukaangalia kile alichokiandika and then tupitie baadhi ya maoni ya watu, alafu na wewe pia unaweza kutupa maoni yako. Katika Instagram page ya Juma Lokole kuna mtu ambaye alimwandikia DM kama mdau akishangaa kwa nini Harmonize amelia, and then Juma akaposti, alafu ndo naye akaandika kile ambacho alikuwa anakifikiria kwa upande wake. Yule mtu aliandika hivi: jamani, mimi hili nimeshindwa kuvumilia. Hivi kilichomliza pale Harmonize ni nini? Kimemfanya amekuwa na uchungu, ameshindwa kuimba. Hivi ni kweli anatafuta kiki hadi msibani ili tumzungumzie au amelia ili tuelewe nini? Watu wanalia, walikuwa wanakaa naye, wanapanga naye nchi iende wapi, yeye ilikuwaje? Akasema jamani, mimi imenikera sana. Umeone? So Juma akaposti yale maoni ya mdau ambaye amemletea, alafu pale chini kwenye caption yake akaandika, wala si vya kucheka, lakini inabidi tucheke tu. Alafu mnamsema Steve Nyerere wakati kuna watu wanapenda kiki za msiba kuliko hata Steve Nyerere. Umeona? Baadhi ya watu wakaanza kwenda kucomment pale. Miongoni mwa comment ambazo niliziona ni mtu mmoja anaitwa Mfungo Kodi, alicomment akasema, huyo naye ajitulize, waja hatuna jema, asingelia wangeanza kusema oh, ajalia da, kila mtu na hisia zake. Kuna wengine wakiwa msibani wanawakumbuka wapendwa wao waliotangulia pia na kuanza kulia. Pia kuwa mazingira ya majonzi, kama una machozi ya karibu lazima utalia tu. Mwingine akasema, hujui kama Mkapa alikuwa ni Makonde mwenzie?
Alisema hivyo. Si unajua ni mtu wa Mtwara na Harmonize ni mtu kutoka huko Mtwara. Kuna mwingine anaitwa Husna Sargent alicomment akasema, kwani mtu maarufu akifa wale mashabiki wanaliliaga nini ikiwa hata huyo msanii hawajawahi kumuona hata live? Mwingine akasema mziki ni hisia, kama hakuna hisia basi hakuna mziki, ni hisia ambazo zilimpata. Kuna mtu mwingine alicomment akasema waja nimewainulia mikono. Babu Tale alifiwa, binafsi nililia na wala sikuwahi kumjua mke wa Babu Tale wala kuongea naye, wala hata Babu Tale simfahamu, huwa namuona tu huku mtandaoni. Kwa hiyo ni unafiki nilifanya. Msiba ni mawaidha tosha kwa kila binadamu, sio lazima umjue mtu au uwe karibu naye. Na kingine, mnasahau kila mtu ana nafsi yake na vile ambavyo ana handle vitu. Kuna wengine akiona tu mtu analia na yeye analia, hata kama kwenye TV. Acheni chuki za ajabu, hazitawasaidia kitu. Umeona? Hiyo ni comment ya mdau. Mwingine akasema kwamba msibani sio kila amelia pale anamlilia yule aliyetangulia, wengine wamekumbuka wapendwa wao. Comment nyingi zilikuwa zinasema hivyo. Lakini mbali na Juma Lokole, mtu mwingine ambaye aliposti issue ya Harmonize ni katibu wa Umbea. Katibu wa Umbea yeye alienda kuposti ile video ya Harmonize alikuwa analia, alafu akaandika maskini Harmonize ameshindwa kabisa kujizuia msibani. Sasa hapo ndipo ambapo comments zilikuwa nyingi tena. Kuna mtu mmoja alicomment akasema ila huyu Harmonize ni kwa neno fulani chafu alilitumia. Sasa yeye anamkumbuka Mkapa kwa lipi ambalo limemliza hapo. Mwingine akasema anataka turopoke tuonekane wengine hatuna majonzi, ila Harmonize umetukera. Kuna mtu mwingine alisema kwamba heshima ya msiba hata kama haukuhusu, ukiwaza tu kuwa hata mimi ipo siku nitakufa, basi lazima machozi ya kutoke. Mimi simshangai. Mwingine akacomment akasema huyo anaitwa Baba Nsipitwe, hakuna mliaji hapo. Sasa kinachomliza ni nini? Yaani Makonde anapenda kiki huyo, sijapata kuona. Mwingine akasema kwamba mijitu inaropoka eti ni kiki tu. Hivi nyie mmeshawahi kwenda msibani? Zile nyimbo za majonzi mkizisikia zinaumiza sana, acheni tu. Ndio maana amelia, ukizingatia yeye ndiye alikuwa mwimbaji. Mwingine akasema da, kiki zitatuua jamani, hadi msibani. Mwingine alicomment kwamba kifo ni kifo tu, unakumbushwa vingi, si lazima awe amekusaidia au awe ndugu yako. Mwingine akacomment kiki hizo, mzee wa kutrendi msibani, so ametrendi, wacha tumpe kiki. Mwingine akasema Wamakonde wanahisia sana. Mwingine akacomment akasema anapenda sana sifa huyu, kaona mambo hayaendi, ameona aende akalie msibani. Mwingine akasema sasa analia nini wakati hata huyo Mkapa mwenyewe hamjui tu, anaishiaga kumsikia. Mwingine akasema kwamba ila wabongo kwenda mbinguni mtasikia kwa majirani zetu tu. Jamani, kwa nini asilia kati ameguswa? Kuna mmoja alisema kwamba kila Mtanzania anajua umuhimu wa Mkapa, hivyo naye pia amelia kwa uchungu alioupata. So comment zimekuwa nyingi, lakini kuna mmoja alicomment akasema Hamo anajua kwenda na wakati kiukweli, yaani aliona hiyo ndo sehemu ya kupata kiki. Kwa hiyo watu wengi wanajadili, wanasema kwamba ametafuta kiki pale msibani kwa sababu kulia kwa Harmonize hakuwa na ukaribu na hayati Benjamin William Mkapa. Anasema hakuwa na ukaribu naye, bora tungesema Mheshimiwa Kikwete amewahi kupiga naye picha, amewahi kwenda kumtembelea kule Msoga kule, amewahi kuzungumza naye, lakini huyo hakuwahi kuwa hata na karibu naye, kwa nini amelia? Lakini sijui kwa nini watu wanajadili hili, lakini mimi nakosa la kusema kiukweli. Na kuachia wewe utuambie kwa upande wako, unadhani haya maoni ya baadhi ya mashabiki namna ambavyo wanasema kwamba Harmonize ametafuta kiki, si kwamba amelia kwa hisia, alitaka kutrendi pale msibani na hatimaye ametrendi kwa sababu Insta amezungumzika sana, kwa mashabiki wengi wanasema ni kiki. Je, wewe kwa upande wako unadhani ni kweli Harmonize hisia na namna ambavyo ameguswa na msiba, au na wewe unadhani ni kiki? Drop your comment and then sisi tutapita nayo, lakini kiukweli Harmonize ameonekana ni mtu mwenye huzuni kubwa kabisa. Tuambie kwa upande wako, tupe mawazo yako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Medina, kama sio juhudi zako Mkapa baba, na uwanja wa Taifa tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako wewe baba, sisi wa kusini daraja la Mkapa tungelipata wapi? Amen. Amen. Nenda salama jasiri.
Ili Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.